Wabunge, tunaendelea na majadiliano yetu. Tutaanza na Mheshimiwa Athman Almas Maige, Mheshimiwa Juma Usonge na Mheshimiwa Juma Othman Hija ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana mimi kuniruhusu nichangie hotuba hii ya Wizara ya Mambo ya Ndani, wizara muhimu kabisa iliyobeba dhima ya ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwanza kuchangia kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutumia nguvu kubwa na busara nyingi kuliwezesha jeshi la polisi na kulibadilisha liwe na weledi. Jambo hili halikuwa rahisi. Miaka iliyopita, Mheshimiwa Mwenyekiti, polisi walikuwa na kazi ngumu sana ya kufanya kazi. Hela nyingi ambazo Mheshimiwa Waziri amezitaja katika hotuba yake ili kulijenga upya jeshi la polisi na vyombo vyake vingine, uhamiaji, magereza, imefanya jeshi hili libadilike, lakini wizara nzima ibadilike. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa kutekeleza vyema maoni ya Mheshimiwa Rais, lakini pia bila kuwasahau Mheshimiwa IGP Wambura na CG Katunga. Pia katibu mkuu na naibu katibu na watendaji wote wa wizara hii wamefanya kazi nzuri sana kwa kipindi ambacho mmekuwa madarakani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hongereni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mapema tumesikia jinsi wabunge waliopata uchungu na kusema wazi wazi kwamba tulikosewa. Kumkosea rais wetu lilikuwa jambo baya sana, lakini sisi wananchi wote wa Tanzania tumeumia kwa kitendo cha jirani waliokuja hapa kuvaa njuga na kuanza kusema mambo ambayo kwanza hawatuhusu sisi na wala sisi hatuwahusu. Wamejitokea tu na kuja kusema mambo ya ovyo hapa kwetu, na mimi nasema vyombo vya ulinzi na usalama vimefanya jambo kubwa sana, ila mimi naona kwamba wangeenda mbele kidogo ili hao watu wasiseme kabisa tena tunakokwenda. Tumewafanyia, wamekiona kilichomtoa kanga manyoya, lakini nafikiri tungeenda mbele zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, akumulikae mchana na moto, usiku atakuchoma na moto. Kwa hiyo tusikubali tena watu wa namna hii kuja kwetu wakiwa na mdomo wazi kuja kutusema au kututukania kiongozi wetu. Tusikubali tena. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri na vyombo vyake vya usalama wafuatilieni hao watu. Maana ni vigumu kwamba walikuja peke yao. Na tumekuwa na koti, tuna nukuu busara ya baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere aliposema shoka halikati mti mpaka liwe na mpini. Inawezekana kuna mpini wa mtu umebakia hapa. Fuatilieni ili nao mpini huo muutupilie mbali, libakie shoka ambalo hawezi kukata kitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nchini tumeona hivi karibuni watu wameanza kuacha uadilifu na utii kwa taasisi, hasa taasisi ya rais. Haijulikani imetokea nini, lakini kuna dalili zote kwamba kuna watu fulani wameanza kuwa juu na kuota mapembe juu ya taasisi ya rais. Hatumsemi rais, hawamsemi rais, wanasema taasisi. Nilikuwa naangalia clip moja hapa, mtu mmoja mwenzetu, ndio maana anasema mpini, shoka halikati bila mpini, lazima kuna mpini. Anasema huenda anavyoamini yeye aliona teuzi zote zilizofanywa na taasisi hazikuwa sahihi, na anaomba atoe maoni yake yeye. Sasa maoni ya mtu binafsi na taasisi, kipi kikubwa? Mapungufu haya yakiachiwa kuendelea yanaweza kuletea matatizo huko baadaye. Vyombo, Mheshimiwa Waziri, vyombo vya ulinzi na usalama vifanye kazi yake, na mimi nashauri sana sana sana, ikiwezekana mambo haya yafanyiwe kazi haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba nirejee kidogo kulisemea jeshi la polisi. Hawa polisi tunaowaona hapa wakisaidiwa na sekta ya ulinzi binafsi, na sisi tukawa na imani kwa sababu wao wanafanya kazi ya ulinzi wa raia na mali zetu. Wako polisi wamebadilisha amani tulionayo na maisha yao, wamebadilisha imani tulionayo sisi hapa kula na kushiba na kulala na maisha yao.
Wamefariki, wamefia kazini watu hawa, tutawalipa nini? Familia zao walizoziacha, lakini baba zao walioacha walikuwa wanawategemea, wametangulia mbele za haki. Haiwezekani mtu atoke nje aje adharau system yote hii na watu wanaifia bila sisi kuisemea, na hasa waliofariki kazini. Sisi tuna haki ya kuwasemea, lakini naomba sana wale askari polisi ambao wamefariki kazini, hata wale wa sekta ya ulinzi binafsi wamefariki kazini, serikali iwaangalie, iwakumbuke, iwatie kwenye kumbukumbu rasmi kwamba hawa wamekufa kwa sababu ya uzalendo. Hili litasaidia vijana wengine kuingia jeshi la polisi kwa nguvu zaidi na kuingia kwenye sekta ya ulinzi kwa nguvu zaidi, wakiwa na nia ya kumtetea na kumlinda rais wao ambaye ndiyo kamanda mkuu wa ulinzi na usalama wa nchi hii. Sasa leo asubuhi nilikuwa nitetemeka hapa, mimi naogopa sana kwamba kuna mmoja wetu humu ndani naye akaanza kukweri, anauliza imekuwa kuwaje, hawa watu imekuwaje. Mimi nimeshangaa sana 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 sana. Iko haja ya kufuatilia kanuni za watu kama sisi, status kama yetu. Tunatoka nje unasema nalivua gwanda kama koti la ubunge, nalivua gwanda la na uneki kauvua, na kiapo kakivua. Mheshimiwa Waziri, mimi napata tabu sana sana. Lipo swala la sekta binafsi ya ulinzi, naomba pia ulifikirie Mheshimiwa Waziri kuwa na sheria ya sekta ya ulinzi binafsi. Itasaidia sana kuwasogeza karibu sekta ya ulinzi binafsi wafanye kazi moja na jeshi la polisi ya kazi ile ya ulinzi wa raia na mali zao, lakini waanzishe mamlaka yao chini ya waziri. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Almas Maige.